Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Ndugu zangu katika imani, nimesimama mbele yenu si kwa kutoa hotuba wala mawaidha, isipokuwa nimesimama hapa nitafanya mambo mawili tu mbele yenu. Jambo la kwanza, nawasalimia kwa salamu ya Kiislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na jambo la pili nalolifanya ni kuwashukuru nyote Waislamu kwa sababu ya kutekeleza wajibu wenu wa kiimani, wa kutekeleza yale maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotuambia waumini ni ndugu. Kwa hiyo mmeuthamini ule udugu wetu wa kiimani. Ndugu zenu tulikuweko katika mtihani kidogo, kwa miaka kadhaa tulikuwa kizuizini na tumechukuliwa hapa ghafla, na mnajua wengi wetu au kama si sote, uchumi wetu ni wa kijungujiko. Uhangaike ndo watu nyumbani wale, uhangaike ndo angalau upate vitambaa vya kustiri watoto wako na mama zao. Sasa kwa namna tulivyochukuliwa, na huku nyuma tumeacha wazee, tumeacha ndugu, tumeacha wake, tumeacha watoto, ilikuwa ule mtihani uwe mgumu mara nyingi. Kila ikija sikukuu nafikiria sijui watoto wangu vipi, itakuwaje. Kila mwisho wa mwaka ukija, yakitoka matokeo ya shule, sasa sijui kama watoto wangu wanasoma. Manake kusoma nako pia gharama, na wewe uliokuwa unagharimika hupo. Kuna matatizo yalikuwa yanajitokeza kule mbele ya macho yetu, tunayaona. Wenzetu wengine walikuwa wake zao wameshindwa uvumilivu, wanakuja kudai talaka. Sasa nikilishuhudia hili, mwenzangu anadaiwa talaka kwa fujo na maneno makali hadharani, najiuliza sijui na mie wangu watakuja lini kudai, maana sikuwaachia kitu. Inakuja kichwani ile, wangu mie sijui watakuja lini kudai talaka yao. Alimradi mitihani ilikuwa mikubwa sana, lakini Allah huwa hampi mja wake mtihani isipokuwa huwa wa kiasi chake. Kwa hiyo aliotupa ulikuwa wa kiasi chetu. Na siri ya mtihani ukipewa ni aidha ufaulu au ufeli ule mtihani. Kuna maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna a'zama aljazai min 'izamil bala, ukubwa wa malipo atakayolipa Allah siku ya Kiyama unategemeana na ukubwa wa mtihani aliyompa mja wake. Kadiri akikupa mtihani mkubwa, ukiufaulu malipo yako yanakuwa makubwa sana. Na kila mtu hupewa mtihani wa kiasi chake. Inna a'zama aljazai, ukubwa wa malipo atakayolipwa mja, min 'izamil balai, ni kutokana na ukubwa wa mitihani aliyopewa. Wa inna Allaha tabaraka wa taala idha ahabba qauman ibtalahum, na Allah akitaka, akiwapenda waja wake, akiwapenda watu fulani, basi huwa anawapa mitihani. Maana ukipewa mtihani wewe ndo unakuwa upgraded, ukifaulu daraja yako inapanda, hadhi yako inakuwa kubwa na bora zaidi kuliko pale ulipokuwepo. Sasa ukipewa ule mtihani wa Allah, faman radhiya, anayeridhia mtihani wa Allah. Na kuridhia sio kusema nimeridhia, ufaulu, ufanye vizuri, lile lililokukabili ulitatue kwa namna ambayo Allah anaridhika, kwa utaratibu wa kwamba hutokufuru, hutoshirikisha, hutolaani, hutomlaumu Allah, ukabaki na istikama kwenye dini yako, ukafanya miamala yako na Mola wako kama kawaida. Huku ndo kuridhia mtihani wa Allah. Sasa faman radhiya, anayeridhia, falahu ridha, na yeye huwa amewiwa radhi na Allah. Waman sakhita, lakini anayepewa mtihani na Mola wake akachukia.
Na kuchukia sio kuchukia moyoni. Hakuna mtihani mgumu unaomfika mtu akafurahia, lakini kuchukia mtihani ni kwamba sasa ukaanza sasa, huu Mungu mimi siku zote naswali, siku zote namuomba sitara, kinga, hifadhi, kwa nini ananifanyia hivi? Ukaanza kumlaumu, kumshutumu, kumshitaki kwa viumbe wake, kama kwenda kwa waganga kutafuta majini, ukawashtakia, ukafanya hivi, ukapita njia zisizofaa kwenye dini. Wewe maana yake umechukia alichokukadiria Mola wako, na unayaendea katika kukabili mtihani wako mambo ambayo kayachukia Mola wako, kwa hiyo anakuchukia. Kwa hiyo mtihani tumepata, lakini haukuwa peke yetu, na nyinyi mliokuweko nje mlikuwa mna mtihani mgumu zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo niliposimama hapa kusema ninawashukuru ni kwa sababu tulikuwa tumepungukiwa na makali ya mtihani wetu kwa sababu ya juhudi zenu ndugu zetu mlioko nje. Imeonyesha taswira kwamba tulikuwa tuna ushirikiano, mnatujali, mnatuthamini. Watoto wetu tumerudi alhamdulillah, wamehifadhika, wamesoma kiasi walichosoma, hawakuharibika. Wengine kama mimi binafsi nashukuru sijaja kudaiwa talaka, japo wenzangu nimeshuhudia wamefanyiwa hilo. Kwa hiyo uvumilivu wao ulitokana pia na ushirikiano wenu, misaada yenu ya hali na mali. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala namuomba ajalie kila jema, kila ihsani aliyoifanya mtu miongoni mwenu aiweke katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Na huu ndio utaratibu, ndio ustaarabu, ndio maelekezo ya dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid, mfano wa waumini katika kupendana kwao kwa kigezo cha imani, katika kuhurumiana kwao kwa kigezo cha imani, katika kufanyiana upole kwa kigezo cha imani. Waumini wenye imani wanaoifanyia kazi imani yao, kamathalil jasadil wahid, ni kama mfano wa mwili mmoja, mwili hai, mwili wa kiumbe hai. Idha shtaka minha wud'un tadaa saira aljasadi bisahri walhumma, kiungo kimoja tu cha mwili ulio hai kikiugua, kikipata matatizo, mwili mzima hukesha na homa. Unaweza ukaugua jino, kwa sababu jino si mfupa tu, lakini jino ni kiungo kidogo ndani ya mwili wako, likisumbua mwili mzima tafrani. Ndivyo sivyo? Unaweza hata ukapata kiroboto wa kepu tu kwenye kidole cha mwisho cha mguu, huwezi kusema hicho kidole hakinishughulishi, kitakusumbua mwili mzima, hautakuwa na raha kwa sababu kidole kinauma. Kwa hiyo ule umoja wa kiimani wa waumini uko katika sura kama hiyo, kwa mujibu wa maneno ya Mtume. Kwa hiyo limetufika sisi, lakini hapa duniani ni nyumba ya mitihani, haiishi mitihani. Siku nyingine litawafika wengine. Tunatakiwa tuwe na utamaduni huu huu wa kujaliana, kushikamana, kuwa wamoja na kusaidiana kwa hali na mali. Haya ndiyo mawili ambayo nilitaka niyaseme mbele yenu. Na wasalimu, halafu ninawashukuru. Allah atubariki kwa kila jema ambalo tumelifanya na aliweke katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Wa ala hadha alqadri yaqif.